Msaada mkubwa wakati wa dharura zilizotokea. Wafanyakazi kwenye vituo vya afya na hospitali za umma, taasisi za dini na binafsi vilivyohusika walifanya kazi kubwa sana katika mazingira magumu, wengine wakibaki kazini kwa zaidi ya masaa 72 mfululizo kuwahudumia majeruhi, na tunawashukuru pia viongozi wa vituo hivyo kwa kuipa tume taarifa zote zilizohitajika. Vile vile shukrani zetu zinaenda kwa wataalamu katika nyanja mbalimbali waliosaidia tume kuyaelewa masuala mahsusi kama vile uchunguzi wa kisayansi kwa baadhi ya vielelezo, uchunguzi wa sauti za video, uchunguzi wa maiti, uchunguzi wa vilipuzi, wachambuzi wa picha, taarifa za wataalamu na masuala ya kisaikolojia, kisosiolojia pamoja na masuala ya uchumi na fedha. Mheshimiwa Rais, jukumu kuu la tume lilikuwa ni kubaini ukweli, fact finding, kuhusu matukio ya ghasia ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 25 kwa kuongozwa kwa hadidu za rejea sita. Hii leo tuko hapa kilomita 19 kutoka tukio la kwanza la 29 Oktoba lililotokea Kimara Baruti. Hadidu zetu za rejea zinasema jambo la kwanza ni kuchunguza na kubaini chanzo halisi cha ghasia zilizotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 na siku chache zilizofuata. La pili ni kuchunguza lengo kuu lililokusudiwa na waliohusika katika kupanga kutekeleza vitendo hivyo vya ghasia na uvunjifu wa amani. Tatu ni kuchunguza na kubaini madhara yaliyojitokeza kutokana na ghasia hizo, ikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mali, miundombinu pamoja na madhara ya kiuchumi na kijamii. Nne ni kuchunguza mazingira na hatua zilizochukuliwa katika kubaini na kukabiliana na ghasia zilizojitokeza. Tano ni kupendekeza maeneo yanayohitaji kuimarishwa zaidi ili kuongeza uwajibikaji wa viongozi na raia kwenye kulinda amani, utawala wa sheria, haki za binadamu, utawala bora na mifumo madhubuti wa majadiliano ya kisiasa, kijamii na kiuchumi hadi kufikia maridhiano ya kitaifa na kuhakikisha vurugu kama hizi hazitokei tena. Na nne ni kuchunguza jambo lolote ambalo tume inaona kuwa ni muhimu na linaendana na majukumu yake. Mheshimiwa Rais, mawanda ya kazi yetu yalihusisha kufanya uchunguzi wa matukio ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 na masuala yote yanayohusiana na matukio haya kama ilivyobainishwa kwenye hadidu za rejea. Aidha, kazi ya uchunguzi ilihusisha maeneo 202 yaliyoathirika zaidi katika wilaya 21 na mikoa 11 ambayo ni Dar es Salaam, Mbeya, Songwe, Mwanza, Geita, Arusha, Iringa, Dodoma, Shinyanga, Mara, Tume pia na Ruvuma. Tume pia ilitembelea Zanzibar na mkoa wa Kilimanjaro kama sampuli ya maeneo ambayo hayakuwa na ghasia ili kujifunza mazingira yaliyosababisha hali hiyo. Methodolojia tuliyoitumia kwenye uchunguzi. Mheshimiwa Rais, hatua ya kwanza ya kazi ya tume ilikuwa kujiwekea kanuni za uendeshi kwa mujibu wa kifungu 11 cha